Msimfanyie blogging Mama Zamzam na Sarai.
Okay, Tish. Ujumbe wako kwa Bruce?
Sema ni kijana mwenzetu, hicho kitendo kilichofanyika si sahihi na tunakikemea. Tuna hope serikali ama sheria itafuata mkondo wake.
Amin.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Walele. Kwanza nakashifu sana hiyo kitendo, kusema kwamba lazima tufanye siasa ya viongozi kuweza kuelewa wale vijana kitu wanahitaji. Lengo letu kubwa hasa wale ambao wamefanya hiyo vitendo tunawajua mpaka kwa majina, mpaka mahali mnatoka, na tutafuata moja kwa moja, mtuelezee ilikuwaje mpaka mmefanya kitendo, na hakuna mtu atatuzia uoga hata kidogo. Lazima kama ni kublog mtu ambao unahitaji, sheria inaruhusu kutumia mtu yoyote, lakini si kutishia watu kama vile mmemtishia Bruce. Kwa hivyo baada hapa lazima sheria ifuate mkondo wake na vijana wote watafutwe, na baada hapa kesi iendelee mpaka tujue mwisho wake.
Narejelea tena, hiki ni kitendo ambacho kwamba lazima kiweze kulaaniwa. Kijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe nimejileta kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria. Hiyo iweze kueleweka, iwe ni nani, iwe ni nani. Mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana na vitendo kama hivi. Nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake. Hili si jambo ambalo kwamba makamera yawe ni kwangu mimi, makamera yawe kwa yule ambaye kwamba pia anahitaji yake.